Nimemfuata kiustaarabu, japokuwa nimemfuata mume wangu, mimi ananijia kishari nakwambia. Maneno kibao, sijui umefuata nini?
Mwambie
Dada toka kwangu. Yanahusu.
mtu
Yaani mimi ninachoomba ainuke tu aondoke kwake. Yaani sitaki lawama na mtu.
Yaani ainuke kabisa.
Kwa sababu sijafanya chochote.
amnasifanya hivyo.
Na ningeamua kufanya singekuwa kwenye hali ambayo mnamuona hapa.
Samea.
Sisi tumekuja kwa ridhaa yako.
Wame za watu, mnatembea na wame za watu.
Umeelewa?
Suluhisho hatuna.
Sisi nani msamaha ili mwenzio akijulikane, maana hatujui
Wame za watu na sumu.
Samea mama.
mpaka sasa hizi tiba zinaendeleaje.
Mimi sijafanya chochote. Na mimi sijui kwa nini mnaniomba msamaha, nimewakosea nini? Nimewakosea labda kuwaachieni mume wangu. Kama hilo kosa nimewasamehe, lakini kwa hichi kilichowaleta naomba mchokozane wewe na ndugu yako muondoke.
Kwanza hatukijui.
Sijafanya chochote. Na kama nilivyowaambia imani za kishirikina sina. Kwetu mtu wa dini kama unavyoniona.
Hajawahi kutishia, yeye anasema hajawahi kutishia.
Nimemaliza. Usinishike miguu kwa kimi nilo.
Dada,
Samahani, samahani, samahani.
tafadhali.
Samea jamani.
Ulikuwa unakuja pale ulikuwa unajikali. No, mume wangu, mume wangu. Sasa hivi kimekukuta chini unapiga magoti chini.
Yesu ndo alikuja mume wake. Mume wake watu tukamwachia.
Nendeni kwenu, hataki ageni.
Sasa hivi kinachosaidia analia nini? Analia nini baada ya furahia mwenyewe na mume wake? Yesu ndo mwenye mume. Niache. Wewe ndio mume wako. Wewe ndio mume wako. Nenda kwa mume wako akamwambia kupeleka hospitali.
Tunaomba msamaha, sababu huu msamaha tuko sote pamoja.
Naomba mchukuzane muondoke.
Kwa tunaomba msamaha, msamaha.
Naomba.
Mtazamaji wa Fety Media, tupo mdogo mdogo, tunaelekea kwa binti ambaye anasadikika kwamba akamloga mama wawili. Yes. Mpaka huko kwake. Sio mbali sana, kikubwa tu ni uvumilivu. Yes, mtazamaji wa Fety Media, bado tupo mdogo mdogo. Bado tupo mdogo mdogo, tunaelekea mpaka eneo la tukio kama unavyoona. Mambo ndo hayo. Mama wawili ameweza kuoza mguu. Kwa hiyo tunataka tu tukafahamu ukweli wa hili jambo. Mitaa kama unavyoona mitaa ndio ile ile. Sio mbali sana kutoka hapa kwa mama wawili mpaka anapokaa huyo binti. Sema sawa mitaa hii eh? Okay. Bado tupo njiani kama unavyoona mitaa. Mitaa Chalinze huko. Kuelekea kwa binti ambaye inasadikika kwamba amemloga mama wawili baada ya kuibiwa bwana. Taratibu taratibu. Mama wawili analalamika. Taratibu taratibu eh. Hapo kwenye mlima tumsaidie.
Nisaidie.
Okay. Kama hapo na mitaa. Moja Fety Media. Tunakatisha. Tunakatisha. Mtazamaji wa Fety Media. Yes, mtazamaji wa Fety Media. Pole taratibu taratibu. Kama unavyoona mtazamaji wa Fety Media. Tunakaribia? Yes, kama unavyoona tunakaribia kufika. Karibia kufika eneo la tukio. Mtazamaji wa Fety Media. Twende. Jamani tushafika. Tushafika eneo la tukio. Twende.
Kameraman, tusogee mwanangu.
Mama, sio kwa maumivu haya. Hebu kaa kwanza.
Hebu tusogee ndugu yangu tupate kujua. Habari yako? Safi. Na imani sisi sio wageni kwako. Tushe kutafuta labda pengine naweza tukaongea kidogo, samahani, sogee.
Nawajua.
Mambo.
Poa.
Tumekuja na mama wawili hapa na kuna malalamiko kidogo ametuletea.
Malalamiko gani?
Kama unavyomuona mguu wake, nasadikia kwamba wewe tunahusiana na hili jambo.
Mimi na huo mguu wake unahusiana nini? Au unahusiana na jambo gani katika mguu wake?
Hamna, sifanyie hivyo.
Nisamehe basi dada yangu.
Hebu msikize.
Nimsamehe mimi kwani nimemfanyia nini huyu jamani?
Msikie kwa
Eh?
Mimi naomba unisamehe. Akusamehe kwa kipi? Umefanya nini mpaka kusamehe?
Yaani mimi sina hata nilichokifanya.
anasema kwamba ulimwambia kwamba nitakuonesha na baada ya siku moja mbele na mambo yamemkuta kama haya.
Labda tu ni adhabu huyo, ukiona hivyo kapigwa na Mungu, kwa sababu kama nilivyowaambia mwanzo, habari za ushirikina sina. Hivyo sijafanya chochote.
Ingia. Lakini yeye anasema kwamba ulimtishia vitu kama hivi alafu na bado sasa.
Sikuwahi kumwambia kitu kama hicho, sikuwahi kumwambia kitu kama hicho. Nadhani nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi, kwa sababu yeye aliamua kukaa na mume wangu, nikaachana naye. Nadhani unaona kama nimerudi kwetu. Nadhani unanielewa.
Mungu naye anaonyesha miujiza yake.
We, dada samani.
Lakini yeye anakataa.
Wewe mwenyewe siku ile kwenye mbele ya ugomvi ulisema ho, mimi natoka hapa nenda kumpatia mganga. He dada samani, kitu gani kulimfanya ndugu yangu? Eh?
Eti yeye dada samahani, nimetoka hapa naenda kumfuatia mganga.
Kitu gani? Wa usinibanie kwa maana naje kwa wenyewe ni nani tena alibana huko.
Eti usinibane. Jaribu kubana, jaribu kubana. Yaani hawa kiburi chao, kiburi chenu ndio kitachowaponza.
Hivyo ndio unachekesha kweli wewe. Yaani kabisa mtu kutoka hapa.
Ujue
Kinawaponza hicho. Mungu
Endelea
mtu anapata shida.
anaonyesha.
kuongea na kusikiliza.
Eh? Kutoka hapa kwenda kwa mganga.
Maana yake na isijoto.
Hivyo dada una imani gani kwa mfano eh? Mpaka unatoka hapa dada watu unamnyanyasa bure. Madonda haivu kama unaona. Anashindwa hata kutembea. Usiku halali. Dada huyu hali.
Mungu naye mkubwa kweli, anaonyesha miujiza.
Hivyo una roho ngumu ya kiasi gani wewe?
Ukiongea utamaliza, kama umeniambia au kama utaeka nukta utajua wewe.
Nimalize, nisimalize, hilo ni juu yangu.
Haya, ongea.
Upo.
Hapa kitakusikiza kivuli tu, akili yangu ipo sehemu nyingine.
Mimi kinachoniuma ni kwa nini umeumiza mwenzangu?
Hebu kameraman sogea tu.
Eh?
Nimemuumiza, nimemchuna ngozi.
Ah, baba.
Nimemuumizaje kimfano yani?
Kwani wewe huoni kinachofanyika?
Eti uone kinachofanyika, mbona nifurahisha?
Au hujui kinachotendeka?
Eti haujui kinachotendeka. Wewe naomba uchukuzane na ndugu yako muondoke.
Hapa jamani hatujaja kugombana siku nini.
Sitaki matatizo.
Tunataka suluhishe.
Ah, tunataka jibu moja.
Subiri kwanza dada, tunataka tusuluhishe kwa hili jambo ambalo limeweza kutokea hapa.
Unataka jibu moja kama lipi? Jibu moja kama lipi?
Mawili, jaribu kuongea naye labda pengine anaweza kuelewa. Maana sisi
Mimi sitaki lawama, mdogo wangu, sio dadangu, sio sina ni yako sio mimi. Dada, mimi sitaki kugombana na wewe, ndio maana leo sija kwa shari. Unaelewa?
Ujaja kwa shari kwa sababu. Ujaja kwa shari kwa sababu.
Mume wa mtu sumu, mume wa mtu sumu.
Ajaja kwa shari kwa sababu. Kwa sababu sasa hivi hapo kajiona ni kilema, ndio maana anakuja hapa huku anaomba msamaha.
Bwana
Hamna, lakini unajua mtu.
Angekuwa mzima angekuja hivi. Toka mwanzo nadhani nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi toka mwanzo. Alipokuwa hivi hata kama kwake nimemfuata kiustaarabu, japokuwa nimemfuata mume wangu, mimi ananijia kishari nakwambia maneno kibao, sijui umefuata nini?
Hebu mwambie.
Dada toka kwangu yanahusu.
Mtu amejaribu kuomba msamaha, lakini tunajua hata katika maandiko anasema samehe saba mara 70.
Ajiinue tu aende na safari zake, asitupotezee muda.
Hebu kumsamehe.
Yaani mimi ninachoomba ainuke tu aondoke kwake. Yaani sitaki lawama na mtu.
Yaani ainuke kabisa.
Kwa sababu sijafanya chochote.
Hamna, usifanye hivyo.
Na ningeamua kufanya singekuwa kwenye hali ambayo mnamuona hapa.
Samehe.
Sisi tumekuja kwa ridhaa yako.
Wame za watu mnatembea inuka kwanza, ondoka. Inuka uondoke.
Umeelewa? Kama ni kweli ama unautaki.
Muda. Uondoke. Suluhisho hatuna.
Basi toa nani msamaha ili mwenzako kijulikane, maana hatujui
Wame za watu na sumu.
Samehe bwana.
mpaka sasa hizi tiba zinaendeleaje.
Mimi sijafanya chochote. Na mimi sijui kwa nini mnaniomba msamaha, nimewakosea nini? Nimewakosea baba kuwaachieni mume wangu?
Kazi.
Kama hilo kosa nimewasamehe, lakini kwa hichi kilichowaleta naomba mchokozane wewe na ndugu yako muondoke.
Kwanza hatukijui.
Sihitaji lawama.
Bwana, usifanye hivyo bwana.
Hatukijui sisi.
Naona anateseka sana na hili jambo.
Hamna, hatukijui sisi.
Mimi nanihusu kwa sababu sijafanya chochote. Muulize tuna ngapi mimi na yeye hatujaonana. Toka ile siku kwenye ugomvi hatujaonana mpaka leo ndo anakuja hapa. Kipi ambacho nimemfanyia?
Lakini anasema kwamba ulimwambia kwamba utamuonesha na jambo limeweza kumkuta juzi soko.
Mimi ndo ninayekwambia na mimi unanisikiliza mimi, si ndio? Sijafanya chochote. Na kama nilivyowaambia imani za kishirikina sina.
Kwetu mtu wa dini kama unavyoniona.
Hajawahi kutishia, yeye anasema hajawahi kutishia.
Nimemaliza. Usinishike miguu kwa kipi nilo. Dada, samahani.
Tafadhali.
Wewe jamani.
Ulikuwa unakuja pale ulikuwa unajikaza. Ah, mume wangu, mume wangu. Sasa hivi kimekukuta chini unapiga magoti chini.
Yesu ndo alimtia mume wake. Mume wake watu tukamwachia.
Nendeni kwenu, hataki ageni.
Sasa hivi analia nini? Analia nini baada ya furahia mwenyewe na mume wake? Yesu ndo mwenye mume.
Niache. Niache. Wewe ndio mume wako. Mama ndio mume wako. Nenda kwa mume wako, mume wako
Sababu huu msamaha tuko sote pamoja.
Hospitali naomba mchukuzane muondoke.
Tunaomba msamaha, msamaha kitu cha muhimu.
Naomba mchukuzane muondoke. Naomba mchukuzane muondoke. Misamaha inatoka wapi?
Watimue.
Inuka, inuka dadangu, inuka dadangu.
Jamani,
Naomba inuka uondoke. Inuka, inuka. Kwa nini?
fanya hivyo.
Naomba uniache. Please, naomba uniache miguu yangu.
Wewe nyamaza.
Wewe naomba
Nenda.